Jumanne ya Disemba 20, 2022. Karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital katika ripoti za kimataifa. Mimi ni Mbunda BM. Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte ameomba radhi leo kwa niaba ya serikali yake kwa dhima ya Uholanzi katika utumwa wa biashara ya watumwa. Katika hotuba yake ya dakika 20 amesema wanajua kuwa hakuna muda mzuri kwa kila mmoja na hakuna maneno sahihi kwa kila mmoja wala mahala muafaka kwa kila mmoja. Amesema serikali yake itaweka fuko kwa ajili ya juhudi za kushughulikia urithi wa biashara ya utumwa duniani. Kauli yake hii ya kuomba msamaha imetolewa licha ya shinikizo kubwa lililokuwa likimtaka acheleweshe hatua hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock aliyeko ziarani nchini Nigeria ameutembelea ukanda wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo unaokabiliwa na kitisho kikubwa cha usalama kujua hali ya usalama ilivyo. Atasafiri kwenda mji wa Maiduguri umbali wa kilomita 800 kaskazini mwa mji mkuu Abuja, ambao ni makao makuu ya jimbo la Borno linalotajwa kuwa ngome ya kundi la kigaidi la Boko Haram. Baerbock atafika katika kambi ya wapiganaji wa zamani wafuasi wa kundi la Boko Haram ambao wamepewa mafunzo ya kurejeshwa katika jamii. Asubuhi hii waziri huyo wa Ujerumani alipangiwa kukizuru chuo cha masomo ya ufundi stadi kilichopo katika mji mkuu Abuja, ambacho kwa msaada wa Ujerumani kinawafunza vijana maarifa ya useremala, kutengeneza matofali na ufundi bomba, miongoni mwa masomo mengine mengi. Katika ziara hiyo ya Nigeria, Bi Baerbock ataambatana na waziri wa utamaduni Claudia Roth. Chama tawala cha nchini Afrika ya Kusini ANC kimemchagua Rais Cyril Ramaphosa kuwa mwenyekiti wake kwa muhula mwingine wa miaka 5 licha ya kashfa ya kuficha wizi mamilioni ya dola uliofanyika katika nyumba yake ya kijijini. Vincent Magwenya amesema matokeo hayo si mazuri kwa ANC pekee bali pia kwa nchi nzima. Ushindi huo unamsafishia njia Ramaphosa kuwania muhula wa pili wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Afrika ya Kusini, rais kuchaguliwa na bunge. Wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho tawala wapatao 4300 wamempitisha Ramaphosa kwa kura 4476 dhidi ya 1897 zilizokwenda kwa mpinzani wake, waziri wa zamani wa afya Zweli Mkhize. Wachambuzi wanasema ajenda ya Rais Ramaphosa kufanya mageuzi makubwa ndani ya ANC zitakumbana na upinzani mkali kutoka kwa maafisa wapya waliochaguliwa katika uongozi wa chama hicho. Watumiaji wa mtandao maarufu wa Twitter wameunga mkono kuondoka kwa Elon Musk katika nafasi ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mtandao huo, miezi miwili tu baada ya bilionea huyo kuchukua udhibiti wake kupitia kura ya maoni iliyoitishwa na Musk mwenyewe Jumapili jioni. Asilimia 57.5 ya watumiaji wa Twitter wamemtaka aachie wadhifa huo dhidi ya asilimia 42.5 waliotaka aendelee. Elon Musk amesema ataheshimu matokeo ya kura hiyo, lakini hakubainisha lini atajiuzuru. Kura hiyo ni tukio la hivi karibuni katika mlolongo wa vitimbwi tangu Musk alipojiweka kwenye kilele cha uongozi wa Twitter baada ya kununua kampuni hiyo mwezi Oktoba. Maamuzi mengine yaliyoleta utata ni pamoja na kumfungulia akaunti rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, kuwafuta kazi maelfu ya wafanyakazi kwa kutaka kuwalipisha watumiaji wenye akaunti za hadhi maalum, miongoni mwa mengine mengi. Hizi ni ripoti za kimataifa leo Disemba 20, 2022 Jumanne. Endelea kuwa na sisi, endelea kutufata kupitia mitandao yetu ya kijamii, endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Mwananchi Digital. Mimi ni Mbunda BM.